Later.
Mzee Kashinde, nimebidi nije hapa kwako. Kuna kijana mmoja anacheza na hisia zangu kwa kweli. Yaani mimi nimempa moyo wangu wote, nampenda, lakini yeye kila siku anafanya kazi ya kuniumiza moyo wangu tu. Nataka huyu mtu tumfanyie jambo.
Marhaba, karibu sana binti. Mimi ndo mzee Kashinde, ni mganga maarufu sana wa jadi kwa muda mrefu sana kwenye kijiji. Ulikuwa unataka ni tumfanye kitu gani huyo kijana na alikufanya kitu gani kwanza? Labda unaweza ukanipa historia yake kwa ufupi.
Ipo hivi mzee Kashinde, mimi kuna kijana mmoja ninampenda anaitwa Joshua. Tupo kwenye mahusiano takriban mwaka mmoja sasa, lakini kwa bahati mbaya kwenye hali ya maisha mimi nilipata maambukizi. Kwa hiyo mwenzangu nikaanza kuona anabadilika taratibu taratibu mpaka kufikia hivi ninavyokuambia sasa, amekuwa tofauti kabisa, na mbaya zaidi kaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, kitu ambacho mimi kinaniumiza kwa sababu tulikuwa tumeahidiana hata tukiwa kwenye hali tofauti ya magonjwa, yeye ataendelea kuwa na mimi, lakini hali imekuwa tofauti. Na hii kitu mimi kinaniumiza kweli, ndio maana nimeona bora nilipize kisasi tu kwako.
Oh, hiyo ni kazi ndogo sana. Hiyo niachie mimi. Hapo cha kufanya inabidi nitafutie karatasi nyeusi kwa ajili nifanyie tambiko. Utanitajia majina matatu ya huyo kijana. Alafu mimi nitaenda kutengeneza dawa. Ulikuwa unataka tumfanyaje? Tumfanye awe ndondocha, tumgeuze awe chizi au tufanye kitu gani hapo?
Hapana, hauna haja kumfanya kuwa ndondocha wala chizi. Mimi nachokitaka hapa tu na mimi nimkomoe kidogo. Kwanza nataka ulivunje penzi lao na yeye asikie maumivu nayo yasikia mimi. Penzi lao livunjike. Alafu kingine nataka umfanye Joshua na yeye aweze kupata maambukizi kama mimi. Maanake hicho kitu ndo anachoingia kwamba mimi ni mwathirika afu yeye sio. Nataka naye umfanye awe hivyo hivyo kama mimi, sawa? Ukifanikisha hilo mganga nitafurahi sana.
Ah, nataka tumfanye hivyo sawa. Lakini sasa hapa cha kufanya, nenda kalete vile vitu ambavyo nimekuagiza uvilete na usisahau hata kimoja, ili sisi tukaribu dawa hii sawa. Nenda kalete vile vitu vyote ambavyo nimekuagiza, tuanze dawa haraka kabisa.